Wayajibu ala kulli mu'mini, akasema ni wajibu kila muumini yeyote ayatakida, aamini hilo kwamba Mwenyezi Mungu hateremki, sawa. Min hadha alhadithi, kutokana na hadithi hii, wa ma shabahahu, na ambazo zinafanana na sifatu nuzuli, ama zinazofanana na miondoko ya aina hiyo, minal mushkalati, katika miongoni mwa tatiziko, hadithi zinazotatiza maana ya dhahiran na si kuwa inabeba hali si ya maksadi hasa na lengo la. Minal mushkalati alwarida, miongoni mwa mishikali mbalimbali zilizoteremka fil kitabi, zilizomo ndani ya Qur'ani, aya hizo ambazo ni mushkalati maanawi, sawa, sio au sunna au miongoni mwa ahadithi za Bwana Mtume Muhammad. Ameweka mfano kama ambavyo ndani ya Qur'ani zimekuja aya ambazo ni mushkalati, huwa hazibebi maana ya dhahiran kwa tafsiri yako na akili yako wewe muhabi, sawa. Akatolea mfano ka arrahmanu alal arshi stawa, mfano wa aya hii unapoitafsiri kwamba arrahmanu, Mwenyezi Mungu juu ya arshi, sawa, ni mustawi, yuko sawa sawa, ameenea, amestawi, sio ametandaka. Aya hii unatakiwa uiamini kwamba ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini haina maana ya dhahira unapoitafsiri, kama ambavyo yanzilu haina maana ya kuwa Mwenyezi Mungu yeye anashuka, la, ni amri yake ndiyo inayowashukia waja au malaika au rahma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hiyo na haikutosha, mwanachuoni anatuambia Al-Imamu, sawa, Al-Hadrami, Dawani Al-Hadrami Ash-Shafi'i anatuambia wayabqa, na aya nyingine wajhu rabbika, hiyo sawa ni katika miongoni mwa ayati ambazo ni mushkalati alwarida fil kitabi wa sunna. Yadullah fawqa aydihim, huo mkono si mkono wa hakika, wala wajihu, uso sio uso wa hakika, wala hiyo sifatul istiwa sio sifatul istiwali haqiqi, la. Wanahawa dhalika, na mfano wa hizo, sawa, mimma yuhimu au yuhamu, katika yale ambayo yanapelekea kufahamu, sawa, aljismia, ule umwili wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au aljiha au upande. Ukishasema ala al-arshi inafidisha istila, basi ni upande wa juu Mwenyezi Mungu istawa, hakuna jiha hapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anna laysa ala annahu, sikiliza sawa, annahu, hakika wa maana inayokusudiwa kama hiyo, laisa ala dhahirihi, sio kwa dhahiri ya tafsiri yako wewe muhabi, unapotafsiri unawatafsiria watu ukachukua maana hiyo hiyo tu mkichwa mkichwa ukawaambia watu na ukawaaminisha hilo kusudi la. Sawa. Kwa hiyo tunadosoa hiyo nubdha muhimu sana kwamba sifatul al-inzali, sifatu nuzuli, sawa, limaulana jalla jalaluhu ni sio sifatun fi'li yeye kuteremka, la, bali ni amri, sawa, au malaika au rahmatuhu, si kama ambavyo wanataka mawahabi tuyaamini hayo. La thumma la, fahihata haihata,